Alhamdulillahi alladhi dhul jalal wa shari al-halami wal halal. Thumma salatullahi ma'a salami ala nabiyil Mustafa tihami wa hada an-nasa ila siratil mustaqim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Wa salawatullahi wa salamuhu wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ba'd. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi an awwala bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nakusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametusia sisi ambao tumeamini, tumetamka kalma ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Ametusia katika maisha yetu, qulu qawlan sadida, enyi mlioamini, katika uhai wenu wote, maisha yenu yote, kuweni ni wenye kusema kweli katika maisha yenu yote. Ishini maisha ya ukweli. Mtakapoishi maisha ya ukweli, Allah atakutengenezeni majambo yenu, Allah atakutengenezeni matendo yenu, Allah atakutengenezeni amali zenu, atakufanyeni katika maisha yenu muishi maisha ya raha, maisha mazuri, kwa kusema kwenu kweli. Lakini leo katika huu ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, watu wamekuwa ni waongo. Kinyume chake, ukiwa mkweli, Allah anakutengenezea matendo yako, utaishi maisha mazuri, hutokuwa na pressure, hutokuwa na stress kwa sababu ya ukweli, ambapo Allah atakuongoza wewe, utaishi vizuri. Leo kwa sababu ya uongo, wanadamu wanaishi maisha mabaya kweli kweli, maisha ya hofu, sababu ya uongo. Kwa sababu ya uongo ambao wanadamu wameamua kuishi na maisha hayo kinyume na amri zake Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio haya maisha tunaoishi ya tabu sasa hivi, tunasota, tunahangaika kwa ajili ya uongo. Leo mkweli katika jamii anaonekana ni mtu ambaye ndio muongo, tafsiri imeshabadilika. Mkweli ndio anaonekana hana siri, mkweli ndio anaonekana ni mbea, mkweli ndio anaonekana ni mfitinishaji. Mambo yamekushageuka. Muongo ndio anaonekana katika dunia hii ni mtu mwenye maana, ni mtu mwenye kufaa, mtu muongo. Ukiwa muongo utaishi maisha ya tabu, tabu kweli kweli.
Aminiwa kwa Uislamu wake. Tena akasema, ndugu yangu, mimi hela yako nakutishia kesho, hali ya kuwa nafsi yake inafahamu kwamba hii pesa mimi kesho nitakuwa sijaipata. Anaaminiwa, anadhaminiwa kwa sababu alitanguliza kusema uongo. Kesho inafika, mtu anabadilisha njia, tabu inaanza katika moyo. Mtu akija msikitini anajua Ijumaa pale Masjid al-Aqsa kuna mtu anandai, huwa anakaa safu ya kwanza au ya pili. Mtu akifika msikitini kwanza anaangalia yule anayenidai yumo, hofu ajili ya uongo. Mtu akikutana na yule ambaye anamdai, kwa sababu mtu anapigiwa simu hapokei, kwa sababu anadaiwa, ulitanguliza uongo, hofu inatawala, unaanza kupata maisha ya shida. Upo stendi unamwona mtu yule pale andai, wewe unaenda stendi ya Mago pale chini hospitali, uko tayari upite huku chini huku Minazini huku uzunguke hivi. Uongo. Madhara ya kusema uongo yanakupa shida, unapata tabu, unapata adhabu katika hii dunia, katika maisha yako. Mtu anasikia hodi nyumbani kwake amekaa, akisikia sauti ya fulani ananidai, subhanallah. Mtu kama alikuwa anakula, baba wa familia, mama wa familia, anavunja miguu, atakimbia chumbani, mwambieni sipo, mwambieni sipo. Mtu anakimbia. Uongo ndio unaotutesa katika maisha. Ukiwa muongo hautotoboa katika maisha haya, hutofanikiwa. Utaishi maisha ambayo ni ya maisha ya bwanga, maisha mabaya, maisha magumu, kwa sababu huna uhuru, huna uhuru wewe. Ndio maana leo hata nyinyi wakina baba, nyinyi ambao Allah amewajalia mmeoa wake wawili watatu, kuna wengine hawajasema kweli. Akitaka kwenda nyumba ndogo, sawa, umeoa kwa haki, sawa kabisa, hakuna shida. Kwa nini usiwe mkweli? Utaaga hizo safari, mwisho wa siku utamaliza dunia. Leo nenda Musoma, nitakaa siku 3 kikazi. Leo nenda Geita, nitakaa siku 4 kikazi. Ndio zamu ya kwa bi mdogo hiyo. Leo nenda Dar, utapigiwa simu, shida shida, uongo, shida. Qulu qawlan sadida. Allah ametutaka tuwe wa kweli. Ukiwa mkweli utaishi maisha mazuri. Lakini leo mtu uko Igoma unapigiwa simu, uko wapi? Nimesafiri, niko Shinyanga. Kumbe anayekupigia simu anakuona yule pale fulani. Unaulizwa, shekhe, hapo ndo Shinyanga? Unapata aibu, pata aibu. Leo kweli, ndugu zangu Waislamu, tumeuacha kwa sababu leo si wa kweli. Hata simu zetu hizi huwezi ukamwachia mke wako akae nayo simu masaa mawili. Unajua si mkweli, wewe ni mwongo. Ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya uongo. Uchumba mwingi umeharibika kwa sababu ya uongo. Kijana anaahidi, bana, mimi sehemu fulani nataka kuoa, na posa inaenda, kumbe ana wanawake zaidi ya 50 huko nyuma pembeni. Binti ameposwa, anajua kuna mtu anakuja kuleta mahari hapa, nakuja kuolewa mimi, ana wanamume zaidi ya watano. Uongo katika maisha unaharibu maisha yetu. Uongo unaharibu maisha. Vijana mnaosoma chuo, mnasoma sekondari, boarding, kijana anaaga nenda shuleni, anaishia mtaani. Uongo unaharibu. Mwisho wa siku matokeo yanakuja hapo form failure. Matokeo ya chuo failure. Mzazi anajua kijana wangu yuko chuo, kumbe kijana yuko anafanya kazi. Maisha ya uongo haya yanaharibu maisha yetu. Leo mzazi yuko tayari simu ipigwe nyumbani, ampe mtoto, pokea, mwambie baba ametoka. Unamrithisha mtoto wako uongo, unaanza kumfundisha uongo, na mtoto naye anapokea simu.
Hivi tegemea akija kukua atakuwaje? Waalaikum salam, baba yupo? Ehe. Basi mbaya ndo anasema ameniambia nikwambie ametoka. Utajibu nini? Qulu qawlan sadida. Allah ametuhusia tuishi maisha yenye kusema kweli, tuwe wa kweli katika maisha yetu. Sema kweli hata kama unauma, sema kweli. Wewe ni baba, unafahamu hata katika kizazi chako mtoto akiwa ni mwongo utamchukia, utampenda ambaye ni mkweli. Unajua hata likitokea tukio nyumbani pale, utaangalia nani wa kuuliza, fulani huwa ni mkweli, utamwita fulani, ilikuwaje hapa? Atanyosha maelezo, utajua kumbe shida ilikuwa hivi, imeanzia hapa, imeishia hapa. Nafsi yako inasuzika na utampenda yule ambaye ni mkweli, utampenda. Lakini leo maisha ya uongo, ndugu zangu Waislamu, yanatufikisha wapi? Leo watu wamekuwa waongo makazini, majumbani, katika maisha yote, mtaani, ni uongo ndio umezidi, uongo umezidi. Isiwe ni kazini uongo, majumbani uongo, kila sekta uongo umetawala, na uongo ndio unaonekana bora katika haya maisha. Allah asema qulu qawlan sadida, ishini maisha yenye kusema kweli, kuweni wa kweli katika maisha yenu, yuslih lakum a'malakum, Allah atakutengenezeni maisha yenu. Hata kama umekosa ukawa ni mkweli, jazba za watu huwa zinashuka. Bana, umefanya hivi, ndio nimefanya hivi. Nani ataendelea kuuliza tena? Ndio nimefanya, naomba nisamehewe. Nani ataendelea kuuliza? Hebu kataa uone maswali yatakapokuja. Kila mmoja atakuuliza swali, utafungua mjadala mkubwa na ushahidi mkubwa. Ukikiri jambo linaisha pale pale. Faida ya kuwa mkweli, Allah anasema atakutengenezea maisha yako yatakuwa ni mazuri, atanyoosha vitendo vyako, mambo yatakwenda vizuri. Shehe, utaiona hii dunia ni nzuri. Wayaghfir lakum dhunubakum, kwa kuwa kwako mkweli, Allah atakusamehe makosa yako. Unataka nini tena katika hii dunia? Unataka kusaidiwa na nani tofauti na Allah subhanahu wa ta'ala? Unataka kusaidiwa na nani? Uongo umewaharibia watu maisha, uongo umewafanya watu wakaharibikiwa, uongo umeacha madhara makubwa kwa watu, umeacha madhara makubwa. Tuweni wa kweli katika maisha yetu, tuweni wa kweli katika maisha yetu ili tupate radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala.
والله تبارك يقول: وذكروا في أحسن المرسلون إذا قرئ عليهم القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: إذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات.
Wa nafsan awwalan bitaqwallahi wa ta'atihi faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, naendelea kuhusieni pamoja kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wanadamu wamekuwa waongo hadi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu umetamka kalima ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wako ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Umekubali wewe utakuwa ni mtiifu katika hii dunia, utasimamisha swala, utakuwa mwema, utapata amri za Allah na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Badilikeni Waislamu, tukitaka maisha yaliyokuwa mazuri katika huu mgongo wa ardhi, tuweni wa kweli, kuanzia nyumbani, kwenye shughuli zetu, katika maisha zetu, biashara zetu, tuweni wa kweli. Leo hata wafanyabiashara wanakuzia kitu, wanakuambia tena shekhe, mimi hapa kwangu kwa sababu nakufahamu nipe 20,000 tu. Sehemu nyingine shekhe 50,000, ukienda mjini 70,000. Baada ya kununua 20,000 ukienda kuulizia huko sehemu nyingine unakuta ni 15,000. Uongo umetawala katika maisha yetu mashekhe. Yaani tukianza kuchunguza juu ya kusema kweli, tuna mambo mengi ambayo tutayafanya katika kusema kweli. Turekebishe ndugu zangu Waislamu, tuwe ni kweli, maisha yetu yawe ni ya kweli. Tukiwa wa kweli tutaishi maisha yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao ni wa kweli.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala rasulihil karim. Allahumma barik ala khulafa'ir rashidin Amiril mu'minina Sayyidina Abu Bakr Siddiq, Amiril mu'minina Sayyidina Umar bin Khattab, Amiril mu'minina Sayyidina Uthman bin Affan, wa Amiril mu'minina Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa ala jami' ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma ighfir mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadal hajat wa ya qadal muhimmat. Walhamdulillah. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa aqimus salat inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta.
الله أكبر الله أكبر، وأشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.